Rais wa Ujerumani kuja kuomba msamaha Tanzania kwa mambo ya ukoloni ambayo Wajerumani walitufanyia Watanzania, na ni miaka mingi imepita, na ni kitu ambacho kimeacha maumivu makubwa sana, au niseme maumivu makali sana kwa jamii ya Watanzania. Na sio Watanzania tu, hapa tunaongelea Afrika nzima kwa ujumla, kwa sababu Afrika hii baadhi ya nchi zimekuwa ni makoloni ya Mjerumani. Karibu sana mwanaukuu wa Mwafrika. Leo nataka niangalie hili katika dhana chanya kidogo. Na kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Tumeona juzi hapa rais huyu wa Ujerumani amekuja kuomba msamaha hapa kwa taifa letu la Tanzania, na akaomba msamaha kuwa tunaomba msamaha kwa yale yaliyotokea kwa mauaji, na akaahidi kurudisha mafuvu ambayo ni ya wazee wetu zamani, hivyo walivyokuwa wanapigana na Mjerumani. Lakini ni mlolongo ule ule, mnakumbuka wakina Mkwawa na wenyewe hivyo Wajerumani walikata kichwa wakaenda nacho huko nini Ujerumani. Baadaye kile kichwa kikaja kikarudi. Okay, sawa. Ndo leo hii rais wa Ujerumani ametoka Ujerumani kuja kuomba msamaha, na sio Tanzania tu, ilikuwa ni nchi gani tena nyingine hapa Afrika, lakini ameomba msamaha. Okay, kimsingi hatujichukulii tu kama ameomba msamaha wa Tanzania, tunachukulia ameomba msamaha kwa Afrika, kwa Waafrika, kwa sababu sio hapa tu ameenda, ilikuwa ni Morocco, sijui kitu kama hicho, kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Ameenda na kwenyewe huko kuomba msamaha kwa vile ambavyo wazee wao waliwafanyia wazee wetu, kuwaua, kuja kuvamia huku, alafu ndicho hicho kinachoendelea. Lakini mimi binafsi naona huu msamaha aliyoomba ni msamaha wa kinafiki. Huu msamaha huu aliyokuja kuuomba huu Afrika, huu ni msamaha wa kinafiki. Wajerumani ni wanafiki. Kwa nini ni wanafiki? Kwa sababu unapoenda kumuomba mtu msamaha, ni lazima uweze kucompensate, ni lazima uweze kulipa fidia ya hasara uliyoisababisha. Hauendi kuomba msamaha tu hivi hivi, umeenda tu mwenyewe hivi hivi. Na wale wazungu wanajua kuwa Waafrika ni watu wa Mungu, wanajua Waafrika ni watu wakarimu. Ndio maana amefika, amepokelewa Afrika vizuri, na ngoma za kienyeji zimechezwa, naye anaangalia pale. Kwa hiyo wanajua kabisa kuwa Waafrika ni watu wakarimu, na kwa sababu ya ukarimu wao, hata tukiwaambia jamani, sameheni yaliyopita, hawa Waafrika watasema tu sawa, si tunakubaliana. Lakini sasa turudi kwetu huku sisi Waafrika wenyewe. Je, tunakubalianaje na watu ambao wametusababishia hasara, ambao wamefanya Afrika iko hapa namna ilivyo sasa hivi? Na bado ndio huyu huyu Mjerumani, mkumbuke vizuri, ndio huyu huyu Mjerumani aliyeita wazungu wenzake mwaka 1884 chini ya kansela Edward Otto von Bismarck, wakakaa pale Berlin Conference kwa ajili ya kuligawa bara la Afrika. Kwa sababu wameua, wameona haitoshi, wakagawana hiyo bara la Afrika. Walipogawana kwenye yale makoloni ambayo Mjerumani alikuwa, ndio huku sasa waliua sana sana watu weusi. Sasa hatukatai, tuko kwenye ulimwengu wa kidiplomasia, hatukatai, tupo kwenye ulimwengu unaotakiwa kuwa na amani, lakini swali tunaloulizana, iko wapi fidia kwa hasara walioisababisha, hasara waliowasababishia wazee wetu, hasara walio, kwa sababu ile kuwaua wale wazee wetu ndio mpaka leo hii unaona tumekaa kwenye umasikini wa hali ya juu sana Afrika. Ndicho hicho tu mimi nachouliza, iko wapi fidia ambayo wanatakiwa wao waje walipe fidia? Sasa kuna kitu ambacho labda unaweza mpenzi mtazamaji mwanaukuu wa Mwafrika, kuna kitu ambacho unaweza kawa haukielewi au haukijui. Naomba nikujulishe hapa, naomba nikufahamishe hiki kitu. Iko hivi, aliyekuwa kansela wa Ujerumani mwanamama Angela Merkel. Angela Merkel ndiye aliyefanyaga mapatano na Vladimir Putin wa Urusi.
Kipindi kile akiwa ni rais, maana Putin amekuwa rais akaondoka, akaja Dmitry Medvedev akawa rais wa Urusi, then Putin akarudi huku kwenye nafasi ya waziri mkuu, alafu baadaye Putin amekuja amerudi na amekuwa ni rais wa Urusi mpaka hivi sasa tunavyoongea, na hapa 2024 anagombea tena. Mwanamama huyu Angela Merkel ambaye amekuwa ni kansela wa Ujerumani kwa muda mrefu kidogo, huyu mwanamama alienda nchini Urusi kwenda kufanya mkataba na Vladimir Putin wa kujenga pipeline, gesi pipeline itakayotoka huku Urusi kwenda mpaka Ujerumani, kwa sababu Ujerumani wanahitaji gesi. Ujerumani, yani gesi kwao ni nishati muhimu mno, kwa sababu gesi ndio itakayoendesha viwanda, gesi ndio watakayoitumia majumbani, gesi ndio watakayoitumia kwenye masupermarket, gesi ndio wanayotumia kwenye mahospitali. Kwa hiyo ni bidhaa muhimu mno. Ndio maana Ujerumani kaona kila saa kununua gesi, bora tutoe bomba la gesi kutokea wapi? Kutokea Urusi moja kwa moja mpaka lije nchini Ujerumani. Basi wakawekea na hiyo mikataba na kweli lile bomba likajengwa chini ya mtaalamu Vladimir Putin na mwanamama Angela Merkel. Wamejenga lile, basi wakaanza kufanya biashara. Sasa huyu mtakatifu Putin alipoanzisha operation maalum pale nchini Ukraine, kwa sababu kumbuke nia ya Marekani sio nchi za Ulaya ziweze kuendelea, ili uweze kulijua. Nia ya Marekani ni nchi za Ulaya ziweze kuanguka kiuchumi ili yeye aendelee kuwa super power. Sasa baada ya kansela huyu Angela Merkel akaja akaingia Olaf Scholz, huyu kiparangoto. Alipokuja kuingia kiparangoto huyu akawa sasa yeye ni kibaraka wa nini wale watu wa nini wa Marekani. Huyu Olaf Scholz amekuwa ni kibaraka wa watu wa Marekani. Kwa hiyo sasa wakati Putin ameanzisha operation pale nchini Ukraine, Marekani ukumbuke hataki Mrusi aiuzie Ulaya gesi na mafuta. Marekani huyu. Marekani anataka gesi ya kwake yeye ambayo ni chafu, alafu bei yake iko juu ndio auze, kwa sababu kwa Marekani vita ni fursa, kumbuke. Vita ni biashara Marekani. Ndio maana Marekani unashangaa sasa Marekani wanasema ni taifa linapenda amani, lakini mbona ndio wa kwanza kusapoti vita? No, ni biashara. Marekani vita kwake ni biashara, uweze kulijua hilo. Kwa hiyo sasa huyu Marekani akamshawishi huyu kiparangoto huyu nani Olaf Scholz kuwa hebu tulipue bomba la nini, bomba la gesi la nini la Urusi. Wakaenda wakalipua, alafu wakamsingizia Urusi eti ndo amelipua bomba lake. Lakini walifanya utafiti wa Urusi, Warusi wakachunguza, wakajua Mjerumani, Marekani kwa kushirikiana, ilikuwa ni Sweden au Denmark, ndio wamelipua bomba ili la gesi linalotoka Urusi kwenda nchini Ujerumani. Kwa hiyo baada ya vile vikwazo Marekani pamoja na hawa Ulaya walivyomuwekea Vladimir Putin, naye akaweka vikwazo kwenye gesi, Ujerumani tukaanza kuona imeanza kupitia hali ngumu. Na hii hali ngumu ni hali ya gesi. Kukawa na mgao wa umeme, kukawa maisha yamekuwa ni magumu Ujerumani. Sasa Mjerumani atafanyaje? Inabidi atafute mahali ambapo kuna gesi. Na mahali ambapo kuna gesi, Afrika kuna gesi. Na huko Afrika sasa tuendeje endeje huko Afrika? Sawa, tuna hivyo, lakini tuendeje endeje? Ndio inabidi sasa kiongozi wa ngazi ya juu kabisa wa Ujerumani aje Afrika kuja kuomba msamaha kwa yale ambayo mababu zao walitufanyia, au yale ambayo mababu zao wafanyia mababu zetu na kusababisha tumekuwa kwenye umasikini wa hali ya juu mpaka hivi sasa tunavyoongea. Tumekuwa kwenye umasikini wa hali ya juu. Ndio maana unaona huyu rais wa Ujerumani amekuja Afrika kuja kuomba msamaha. Huu msamaha una mambo ndani, kwa sababu Putin kule kapiga pini gesi. Kwa hiyo gesi tutaipata wapi? Gesi tutaipata Afrika. Ndio maana wakatoka kule akaja huku. Na ukumbuke wakati huo huo, baada ya kuwa wamekataa kununua gesi ya Urusi, wakajua kuna gesi Afrika na hii gesi iko Nigeria. Kwa hiyo tutajenga bomba la gesi kutokea Nigeria, na walikuwa wameshaanza kujenga hizo pipeline kutokea Nigeria ziende Spain, zipite ziende mpaka Ulaya, gesi ambayo watakuwa wanaichukua bure. Umeona, kwa sababu ni sawa na bure. Ndio maana unaona hata huyu Mohamed Tchiani, huyu rais wa nini ambaye kwa sasa ni rais wa Niger, baada ya kumpindua Mohamed Bazoum, huyo anaitwa Abdourahamane Tiani. Baada ya kumpindua Mohamed Bazoum, unaona ile kilo moja ya uranium eti hawa jamaa wa Faransa walikuwa wananunua kwa senti 80, wakati hiyo ni paundi 200. Yani hapo unaongelea zaidi ya 600,000, zaidi ya 700,000 za Kitanzania, au tuseme unaongelea zaidi ya dola ngapi za nini za Kimarekani. Umeona? Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo sasa tunavyoviangalia hapa kuhusiana na. Kwa hiyo huyu Niger sasa pale walipoamua wao kupindua, kwa sababu kibaraka wa wazungu hayuko pale, manake ile gesi na pipeline zilikuwa zinapita hapo kwenye nchi ya Niger, na penyewe pale wakiiba nini uranium. Sasa kwa sababu huyu Abdourahamane Tiani amepindua hiyo nchi ya Niger, hawana tena pa kupitisha mabomba, ndio hapo unaona wakaanza kuwaambia ECOWAS waende waivamie Niger ili wamrudishe yule kiongozi Mohamed Bazoum. Kwa nini? Kwa sababu hii yote walichokuwa wanakitafuta ni nini? Ni gesi. Sasa wameona gesi ndio iko Afrika. Kama gesi iko Afrika, inabidi hawa sasa tulikoseana nao, mababu zetu walitukosea. Hebu ngoja, kwa sababu hawa Waafrika ni watu wa Mungu hawa, na uwaga wanasamehe kwa urahisi. Ukiwaambia tu jamani, mimi basi yameisha, wanasamehe kwa urahisi. Basi hebu ngoja twende tukawaombe msamaha. Ndio unaona sasa rais wa huku Ujerumani amekuja Afrika kuja kuomba msamaha eti kwa yale yaliyotokea. Hatujakataa, msamaha ni vizuri, sisi tunahitaji kuishi kama ndugu, lakini tunachouliza ni compensation. Wanakompensate vipi hasara waliotusababishia? Kwa sababu ukumbuke vita vya kwanza vya dunia vilianza mwaka 1914 vikaisha mwaka 1918. Mwaka 1919 wakakaa hawa watu wakaanza kufanya evaluation ya vile vita. Wakataka kujua msababishaji wa vile vita alikuwa ni nani, kwa sababu ukumbuke kulikuwa na alliance mbili zinazopigana. Alliance upande wa kwanza kulikuwa na Mwingereza, kulikuwa na Mrusi, alafu kulikuwa na huyu Mfaransa. Lakini upande wa pili huu kulikuwa na Mjerumani, Austria Hungary na Italy. Kwa walipofanya zile tathmini na wakaja wakagundua kuwa aliyesababisha vita vya kwanza vya dunia alikuwa ni Ujerumani. Kwa hiyo Ujerumani huyu kwanza wakampunguzia nguvu ya kijeshi kabisa, punguza mpaka wakafika wanajeshi 200,000. Jambo la pili walilolifanya, wakagawa ile Ujerumani mara nne, wakaigawa ile Ujerumani. Jambo la tatu, wakamwambia Ujerumani alipe fidia, na hiyo fidia anayolipa analipa wapi? Analipa huku Uingereza, kwa sababu huyu ndio amesababisha. Imagine ni wao wenyewe wamepigana wao kwa wao, wanaamrishana walipane fidia wao kwa wao. Lakini ukumbuke kwenye vile vita kulikuwa na Afrika pia ilihusika kwenye vile vita. Ukumbuke hilo, kwa sababu Afrika yalikuwa ni makoloni haya. Kwa hiyo makoloni yale ya Mjerumani wanakuja wachukuliwa watu wa Afrika wanaenda kupigana kwa niaba ya colonial master wao. Makoloni ya Mwingereza wanachukuliwa watu wanaenda wanapigana kwa niaba ya colonial master wao. Lakini hawa wa Afrika waliopigania kule wao hawakupewa fidia. Lakini wale wanalipana fidia wao kwa wao, wazungu ambao wao walikorofishana wao wakapigana wao, wakaja kuchukua wazee wetu waende wakapigana, lakini fidia wanalipana wao. Nataka unipate vizuri, unielewe vizuri. Huu msamaha huu ambao rais wa Ujerumani anakuja kuiomba Afrika after yote waliotufanyia watu weusi, na sisi tunawasamehe bila kuwadai fidia. Hawa watu ndo maana siku zote wanachukuliaga sisi ni watu wa kuchezewa. Ndo maana Magufuli alikuwa anasema tunataka kuwaonyesha watu kuwa sisi Afrika sio watu wa kuchezewa chezewa. Maana yake tunatakiwa tudai fidia. Sawa, mmekuja kuomba msamaha, mnataka tuwe na ushirika mzuri. Haya, fidia iko wapi ambayo sasa inabidi mtulipe fidia alafu mengine ndio yaendelee? Lakini wanajua kabisa hao tutaomba msamaha, yataisha. Yakiisha tutawaambia ngoja tuwape msaada kidogo hapo, basi huo msaada hivyo, alafu baadaye tutaanza kuingia kwenye kutaka mikataba mingine sasa hii ya gesi, kwa sababu kule kwao ukumbuke Putin amewapiga pini hawa jamaa. Kumbuka hilo. Amewapiga pini hawa jamaa. Kwa hiyo huyu Ujerumani akaanza kulipa. Sasa swali tunalojiuliza, fidia iko wapi huku tuliolipwa? Tuchukulie mfano leo hii raia wa Afrika, iwe ni Tanzania, iwe ni Kenya, iwe ni wapi, amuue raia wa Ujerumani, Kwanza utaona mahusiano kwanza yamepotea. Nyinyi mnakumbuka kuna balozi alikuwa ni balozi wa Italy nchini Kongo, ilikuwa ni mwaka juzi ile hapa nchini Kongo hapa, balozi wa Italy. Balozi wa Italy katoka ubalozini anaenda Goma, katoka pale Kinshasa, ubalozi uko Kinshasa Kongo, anaenda Goma, alafu kule Goma anaenda na magari ya UN akauawa. Nyinyi wenyewe mnakumbuka Italy ilivyosema kuwa Kongo ijieleze ni kwa nini balozi wake amekufa. Ndo hapa tukasimama tukasema okay, kwani huyu balozi kwa nini ametoka pale mji mkuu Kinshasa anaenda Goma? Kwa nini? Alienda kufanya nini? Kumbe ni watu wametumwa waanze waangalie madini, wapeleleze migodi na nini, lakini wanajidai ni mabalozi wa hizo nchi zimetoka huko. Lakini wamekuja, ametoka Kinshasa, ameacha ubalozini, ameenda huko kwenye nini, huko kwenye machimbo huko. Sasa je, sasa swali, ingekuwa ni Mwafrika mmojawapo wa nchi za Kiafrika amemuua raia wa Ujerumani, ni nini kingetokea? Tungesema tu jamani, tuombane msamaha yaishe. Hey, ungeona hapo kwanza wange, yani mpaka kidiplomasia kabisa ingevurugika hapo. Kwa sababu wao eti wanajivali kuliko sisi tunavyojivali, wanatuona sisi si ni watu wa namna gani? Mtu haya. Haya sasa ndio ambayo sasa tunasema kuwa Waafrika inabidi tudai fidia after yote waliotusababishia. Tuliona juzi Ubelgiji wanarudisha jino la Patrice Lumumba na wanapokelewa kwa sherehe na ngoma za asili. Wamerudisha jino baada ya hasara yote walioisababisha Kongo, baada ya maafa yote walioyasababisha Kongo, baada ya kila kitu walichoiba Kongo. Wabelgiji wanarudisha jino la Patrice Lumumba aliyeuawa akiwapigania wa Kongo, alafu wanaandaliwa na sherehe kabisa. Alafu wanasema sisi tuwe na ushirika. Ushirika wa namna gani? Ushirika wa kishetani. Mmetupa fidia, mmetulipa fidia kwa hasara mlizozisababisha. Marekani mwaka 1945 alipiga bomu pale Hiroshima, akapiga na Nagasaki pale Japan. Na madhara yanaonekana mpaka leo, kwa sababu ilikuwa ni bomu la nyuklia, bomu hatari kabisa. Madhara yanaonekana mpaka leo, na Marekani analipaga fidia mpaka leo hii. Swali, huko Afrika tunakuja tunaombwa msamaha, fidia iko wapi? Tupigiane nini hesabu? Na kitu kingine ujue, sisi wa Afrika sio kuwa hatuna akili. Tuna akili sana. Mzungu tunaamini ana akili. Na mzungu hawezi akakata vichwa vya watu ambao hawana akili akavipeleka kule kwao Ujerumani. Alafu leo ndo anasema sasa narudisha. Baada ya kuwa hayo mafuvu pia ukumbuke wameyaweka kwenye majumba yao ya makumbusho, watu wanaenda wanalipa kuangalia wameingiza fedha ngapi kwa hayo mafuvu tu. Lakini bado anakuja huko sasa, tunakuja tunaombana msamaha hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa tunaulizana kuwa je, fidia iko wapi baada ya hasara yote mliotusababishia? Ndilo swali linalotakiwa tujiulize, ndilo swali linalotakiwa tuwaambie hawa Wajerumani kuwa jamani, mmekuja Afrika, mmekuja kutuomba msamaha, lakini tunahitaji tulipwe fidia. Baada ya fidia sisi hatuna maneno na nyinyi. Mkishatulipa fidia basi tuendelee na mambo mengine. Ndilo hilo tu. Kwa ndo maana mimi ninaona huu msamaha huu ambao Ujerumani amekuja kuomba, ambao amesema anakuja kuomba msamaha, rais wa Ujerumani tumemuona, huu ni msamaha wa kinafiki. Mimi ninavyochukulia, kama hakuna fidia watakayolipa ni msamaha wa kinafiki, kwa sababu Putin kule amewakaza, Putin kule amewabana kwenye gesi. Walikuwa wanategemea gesi ya nini ya Nigeria hapo, nini Niger ikazingua, ambapo ndo mabomba yanatakiwa yapite umbali mrefu sana, hakuna namna mahali pengine pa kupitisha. Niger ikazingua. Haya sasa wanafanyaje? Ngoja, tumekumbuka kuna watu fulani ambao wanampenda penda Mungu hivi, ukiwaambia tu nisamee, wao hawanaga shida, watakusamea hata hawatadai fidia. Ndio maana unaona wamekuja Afrika, nchi kama mbili hivi, huyu rais amekuja kuomba msamaha. Walikuwa wapi siku zote? Mbona wasiombe msamaha nyuma kabla ya? Kwa hiyo ndio mambo tunayo nini, tunapenda ushirika, tunapenda kushirikiana nao. Wao wanasema tusahau yaliyopita. Ndio maana mimi nasema hapa siku zote kuwa historia iliyoandikwa kwa damu huwezi ukaifuta kwa uongo, huwezi ukaifuta kwa kutumia uongo, kwa kutumia kalamu ya wino. Kwa hiyo walipe fidia, mambo mengine yaendelee. Nakushukuru sana mwanaukuu wa Mwafrika. Majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Asante sana.